Tano unazoweza kuzipata kutokana na nyege mshindo. Ni muhimu sana kufahamu kwamba nyege mshindo ni aina ya nyege ambazo humpata mwanamke au mwanaume kwa yule ambaye hana tatizo la kihisia au kwa yule ambaye hajaenda upande wa pili, yani upinde. Hizi ni aina ya nyege ambazo zinapompata mtu hupitia au hupata hizi changamoto tano. Changamoto ya kwanza ni maumivu ya kiuno, hususan kwa wanawake. Mwanamke anapopata nyege mshindo huwa anajikuta anaumwa kiuno mara kwa mara. Hii ni kwa sababu mwanamke anakuwa anataka muda, yani muda huo aweze kufanya mapenzi. Kwa hiyo hii ni aina ya nyege ambazo humfanya mwanamke kuweza kupata maumivu ya kiuno, ijapokuwa pia hata kwa wanaume, lakini mara kwa mara humpata mwanamke. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya kuumwa au kupata maumivu makali ya uti wa mgongo au mgongo. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo kama utakuwa na nyege mshindo ni rahisi kukumbana nayo. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya mwili kuugua ghafla. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo unaweza kukumbana nayo, kwa sababu unaweza kujikuta yaani unaumwa ghafla, aidha kichwa, aidha mwili wenyewe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo unaweza kuipata kutokana na nyege mshindo. Na pia changamoto ya nne ni changamoto ya mwili kukosa nguvu. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo unaweza kuipata ikiwa utapata nyege mshindo. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya yaani muogo au kitumbua kuwashwa kutaka kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utaipata, na ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba changamoto ya nyege mshindo ni kwamba hata unapojichezea mwenyewe kujichua, aidha unajipampu mwenyewe, aidha unajichua mwenyewe mwanaume au mwanamke, fahamu kabisa kwamba hautokata, bali utakuwa unadunduliza. Itakuja itokee ujikute unapata changamoto zaidi kama vile kufanya mapenzi na mtu ambaye ulikuwa utarajii kufanya, kwa sababu kuna wanawake ambao wanaamini katika level kwamba mimi siwezi kufanya mapenzi na mwanaume ambaye yuko hivi, lakini unapodunduliza nyege mshindo ni kwamba unaweza kujikuta unafanya mapenzi hata na kichaa, kwa sababu ni nyege ambazo zinakuwa ni kali ambazo zinakushawishi uweze kufanya mapenzi. Kwa hizi ndizo changamoto tano ambazo unaweza kuzipata kwa sababu ya kupatwa na nyege mshindo. Lakini kama unahitaji kuweza kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, na kama una nyege mshindo na wewe ni mwanamke na upo katika ndoa, unaweza kunicheki kwa namba 0713728736. Unaweza kupata ushauri au video za kufanya mapenzi. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyama.